Hii ndio mbegu yake, ni mbilimbi juisi. Ni mbilimbi nzuri sana, inanukia kama passion. Yaani hii inatumika baada ya kukosa passion, utatumia mbilimbi juisi kama passion kwenye juisi yako. Matunda yake ni mazuri. Pia unaweza kutumia kama chachandu, kama pilipili, watu wanapenda pilipili sana, toga chachandu. Karibu sana. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Briheka TV. Karibu kwenye kipindi chetu tena cha Briheka TV. Tunafundisha mambo mengi sana kuhusu masuala ya upandaji wa mazao, mbegu na kila kitu, masuala ya ufugaji, ujasiriamali mdogo mdogo. Katika kipindi chetu cha leo tunataka tukufundishe kitu kimoja, jinsi ya kuandaa kama umependa mti alafu hujui jinsi gani ya kupata mche wake. Nataka nikufundishe njia rahisi sana ambayo unaweza kufanya upate ule mche kwa ajili ya kupata mbegu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Angalia. Udongo huu unaofanya kuna step 1 ambayo unachanganya udongo ambao mzuri. Kwa mfano udongo unaona kama huu. Huu ni udongo ambao ni mzuri kwa ajili ya kupandia. Sasa udongo huu unauchanganya na mbolea. Baada ya kuchanganya na mbolea ndio unauweka kwenye paketi yako kama hivi, alafu unauchanganya kwenye sehemu ya wazi vizuri. Baada ya hapo unaenda kupanda. Sasa unapoupanda udongo huu unaenda kuambatanisha na mche ambao unataka ule mche utoe mizizi kwa ajili ya kupanda sehemu nyingine. Kwa kuwa labda ule mti ambao unataka hauna matawi, hauna mbegu jinsi ya kupata kiurahisi, lakini ni njia rahisi sana kuliko kusubiria mbegu, maana mbegu mpaka ije ikue itoe matunda inachelewa, lakini ukipandikiza mche, ule mche tayari moja kwa moja utaenda kutoa matunda. Sasa hichi ndio kitu ambacho naenda kuonyesha. Karibu. Uona huu mti ni wa mbilimbi. Mimi nimeupenda sana. Napenda kukufundisha jinsi ya kuandaa. Sasa mti huu tunafanyaje? Nimekipenda hichi kimche hapa. Unakiona hichi?
Mbilimbi gani? Kuna mbilimbi juisi na mbilimbi.
Huu ni mti wa mbilimbi juisi. Ni mzuri sana. Natamani hata wewe nijaribu kukuuzia. Kwa sababu mimi nitakufundisha kupanda, lakini mbegu mimi nitakuuzia. Kwa hili ndio sasa nikuonyeshe jinsi ya kuandaa mbegu yako vizuri. Sasa hapa ndio naenda kufanya maandalizi ya kuonyesha jinsi ninavyopata miche kwenye mbegu, kwenye mti huu wa mbilimbi juisi. Sasa njoo nikuonyeshe zaidi. Na kwa kama naukata huu mti, lakini si ukati kwa lengo la kuharibu, hapana. Ninachokifanya nakata ili niweze kupata space ya kuweka mizizi. Hapa ninachokifanya nachonga kidogo hapa ili hii mizizi yangu iweze pa kuanzia na pa kutokea. Sasa hapa nachonga kidogo, nachonga kama hivi hivi. Baada ya kuchonga hichi sehemu hapa, sawa, ndio nakuja kuchukua udongo wangu huu hapa. Udongo huu una maji maji tayari, ambao naamini kabisa haya maji maji yanatosha kabisa kukaa kwa muda unaotaka. Nafunga hapa hivi, sawa, pale nilipochonga na paacha chini kidogo, hii nafunga kwa hapa juu kidogo. Sasa nauzungusha huu na ule udongo, huu mti kwenye ule udongo, ili hii mizizi itakuja kuota humu ndani kwa muda wa siku kadhaa. Utaona hii mizizi itakuwa imetokea na imeanza kula. Ili mti baadaye nikikata hapa nikienda kupanda, huu unaendelea kutoa matunda kama kawaida. Tafuta kamba yako vizuri kama hivi, naanza kufunga sasa. Hakikisha hichi sehemu kinabaki peke yake ili hapa. Kwa nini nimefanya hivi? Nimekata hichi kisehemu hapa ili niruhusu mizizi. Hii mizizi nikiacha hivi hivi hichi kisehemu hakitaweza kutoa mizizi. Lakini nikikata hivi, hii sehemu ya hapa hii itatengeneza, sawa, mizizi kwa ajili ya huu mti. Unaona kama hivyo maji yanapita katikati. Hii mganda je ni kama ngozi inayozuia huu mti. Kwa hiyo nikikata hivi, hii ngozi ndio inatengeneza mizizi kuja huku. Utakuja kuona baadaye itakapokuja kuwa. Hapa nafunga. Nakaza kabisa kwa sababu pia nao watoto nao wasichelewe kuchezea. Hapa kama unavyoona nasubiria muda wa at least mwezi mmoja itakuwa tayari mizizi imeenea kote hapa ndani, itakuwa tayari kwa kwenda kupanda. Nitakushirikisha pia kwenye hili baada ya kutoa mizizi na kwenda kupanda. Karibu sana. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Briheka TV. Kuna vipindi vingi zaidi tutaenda kufundisha. Hii ni moja. Tegemea mengi zaidi. Kama unavyoiona, kwa nini nakwambia ni mbilimbi juice? Ni tamu balaa. Ona.
Tamu sana. Karibu. Miche pia inapatikana kwetu Briheka TV. Wasiliana na sisi kwa namba zinazoonekana hapo chini tuweze kupatafutia miche.